Sisi Edeni Gospel Singers kutoka Dar es Salaam Boko, watoto wa Askofu Eliasafi Mathayo, tunakuletea historia ya kanisa letu la PMC Pentecoste Motomoto.
Kanisa la Pentekoste Motomoto lilitokana na Swedish Free Mission ambayo hapa Tanzania ilianza 1965 ikiongozwa na wamishonari kutoka Sweden. Alfredi na Elena Kisasongi, hao ndio walioanza kuiongoza. Mchungaji wa kwanza Mtanzania alikuwa Askofu Mathayo Sulemani mwaka 1947 katika misheni ya Bigabiro Kigoma. Katika mkutano mkuu wa mwaka 1958 tawi la Kagunga chini ya uongozi wa Daudi Sangu likaruhusiwa kujiongoza kifedha baada ya kuwa na sadaka nyingi kuliko matawi yote ya Swedish Free Mission.
Mwaka 1960 Nyaluntenga iliyokuwa chini ya Swedish ikatuma ujumbe kwa mchungaji Isaka Konena Yakobo Kabetelo kwenda Kagunga kuomba matawi haya kuungana kwa barua iliyosainiwa na mchungaji Amoni Kiogera. Tarehe 26 mwezi wa 3 1961, ibada ya kwanza ya kanisa lililoitwa Kagunga Nyaluntenga ikafanyika Makombe. Swedish Free Mission.
Ilitoa cheti cha uhuru kwa kanisa la Kagunga tarehe 28 mwezi wa 9 1961 chini ya waasisi Askofu Mathayo Sulemani, askofu msaidizi Daudi Sango, katibu mkuu Enoki Mtamya na mhasibu Amoni Kiogela walivipiga vita vizuri, mwendo wakaumaliza, wakatuachia imani ya pekee, na sasa wako kifuani mwa Yesu, Yesu mtawala wa milele, wamepumzika.
Tunawakumbuka
Tunawakumbuka waanzilishi waandamizi Hosea Mtamya, William Omari,
Hosea, Kenasi
Kenasi Mtamya, Mathayo Ndibona na Mariko Kambi, pamoja na waanzilishi wa matawi ya awali
pamoja nao Kizenga,
Kizenga ni Nduyo na Kazinga ni Kisale barabara, Zenga ni Ezekieli Katanga,
Shinyanga,
Shinyanga ni Elisha Juma Sengerema ni Yakobo Kabetelo, Nyankolonko ni Nikolausi Luoma,
Nyankolonko, Nguluka nayo,
Nguluka ni William Magango Kabulonge ni Beni Misigaro, Rashedi Farasi barabara Nyabisanga ni Lukankole,
na walikuwepo
Walikuwepo wachungaji waliopendwa sana, na Askofu Mathayo Sulemani alikuwa Anania, Paulo na Danieli Hoza, Bwana awape taji ya uzima.
naye Askofu
Tunawakumbuka wainjilisti wanawake, Apolina Yohana na Elesi Kabula, aliyekuwa nabii pamoja na Elasi Tarima, Mungu awape taji ya uzima. Waliofanya injili iwe mvua iwe jua, Bwana awape taji ya kujionea fahari. Alikuwepo Sefania Kisasa akisoma Biblia kama iko kinywani mwake. Kwaya zenye ubora kuka ikavuma, tumaini ilitikisa, gospel nayo ikasimama. Leo Edeni tunasikika Dar es Salaam, vinubi vinapigwa, zeze, ngoma na kayamba.
Katibu mkuu, jina la kanisa likabadilishwa kuwa Moto Moto Mei 1998. Viongozi hawa walimu wa theolojia na wazazi wa huduma nyingi wakisaidiwa na Jafeti Bagangwa na Meshaki Feigoni. Moto Moto imepanuka na kuifunika Tanzania kwa matawi 162. Wambo wazikuwa, Wagogo wamejaa, Wachaga wamejiunga, Wahehe wako tele. Moto Moto isiyo na ukabila, ndiyo maono ya Askofu Ezra. Kanisa linasifika, wakuu wa nchi wanaingia.
Hongera Askofu Mkuu Ezra, hekima yako imelitunza kanisa. Bwana yunawe amekupa macho, macho ya kiroho. 2018 ukaruhusu majimbo kasiongezeke, thawabu yako ni kubwa mbinguni.